Nimekuja kwa jambo moja tu. Wewe umesema Singida sio tawi lako. Kocha wa Singida Big Stars ni mwanachama wa Yanga, ana kadi ya Yanga. Mkurugenzi wa mashindano wa Singida Big Stars ana kadi ya Yanga. Sawa? Viatu anavyotumia kwenye mazoezi ananunua GSM. Mpira anaotumia kwenye mazoezi ananunua GSM. Utasemaje sio tawi lako? Kwa umemfunga mtoto wako.
Mbona marefari mbona
Mtoto wako akikupiga fimbo nyumbani kwako unaweza kumzuia. Ndio maana Singida alifanya vile. Singida na Kagera Sugar nani mtamu? Singida na Kagera Sugar nani mtamu?
ulijijibu mwenyewe.
Kagera Sugar umepumulia pua. Sawa, unafunga goli moja, sawa, ulimi nje nje unaomba mpira uishe. Lakini Singida unampiga nne, wapi na wapi? Na tawi lake yule babu. Yaani viatu vya mazoezi ananunua GSM. Mpira anayotumia kwenye mazoezi GSM. Kocha wa Singida Big Stars ni mwanachama wa Yanga. Mkurugenzi wa mashindano, mwenye timu ana kadi ya Yanga. Utanidanganya nini? Yote najua.
Bwana mjibu.
Wewe bwana, hawa cha kuongea hawana kama nilivyokueleza.
Wewe mjibu, usiogope.
Unajua ngada ikikukaa kichwani lolote linakukuta tu. Namungo jamani, mmiliki wa timu ya Namungo ni mwanachama tena wa Simba, tena alialia kugaragaza. Lakini mwisho wa siku alipokutana uwanja Taifa pale, Simba Sulimu umemtoka huu. Sasa basi kama wakitaka waamini ile lile si toto lake. Haya mimi nimekubali Singida ni mtoto wangu. Sasa basi nakwenda nikitoka na Mbeya na mechi ya Mbeya City hapa, namfuata EF. Nikirudi na EF namfuata mtoto huyu, toto la Namungo ambao ni toto lake hili. Sasa atashuhudia nitakavyompelekea pila pala katakatumba, hapo atashuhudia nitakavyochukua pointi 3 mbele ya toto lake lilomsumbua. Ndio hapo itakapoonekana kumbe Yanga. Na nikuhakikishie, ngoja na mimi nikuhakikishie, nikimgonga Namungo naenda kuchukua ubingwa moja kwa moja, maana hapo nakuwa nimekabidhi.
Haja nisumbue, nimemfunga. Yeah. Hata siku moja, hata siku moja.
Ngoja nakwenda kukabidhi ubingwa kwa toto la Simba.
Hizo ni ndoto za halijawa hiyo. Hizo ni ndoto, hizo ni ndoto. Hapo unaota, hapo unaota mchana babu.
Nakuliwa tu.
Hapo unaota mchana. Alafu nashangaa mnapiga kelele, mimi sijafungwa. Nimetoa sare.
Wewe moja moja au sio?
Mpira una matokeo ya aina tatu. Kuna sare, kuna kufungwa, kuna kufunga.
Hii sare ya ngapi?
Sasa nashangaa wanashangilia kwamba mimi nimetoa sare.
Hii sare ya ngapi? Hii sare ya ngapi?
Sare ya pili, ya pili.
Sare ya ngapi? Ah, ongea ukweli bwana, sare ya ngapi leo?
Ya tatu, ya tatu.
Sio ya nne.
Ya tatu. Ya tatu.
Ya nne bwana wewe. Eh bwana, sare ya ngapi? Huyu ana
Kwani unanizidi kwa ya tatu.
Ya nne. Ya nne.
ya nne.
Nihesabie, nihesabie nani na nani?
Sisi
Nihesabie, nihesabie,
Mwambie.
ngoja, unajua kwa nini tunaongea?
nihesabie.
Mwambie.
Tunachokiongea kwamba tunachosema
Nihesabie.
Sisi cha kweli.
Nihesabie. Nihesabie.
tunachokizungumzia sisi kwamba sisi tunaongoza ligi ni madereva. Tunachokizungumzia kwamba huyu bwana ile nafasi ambayo anagombea kina EF ndio hiyo alokuwepo yeye. Unaona bana? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba ndio maana nimekwambia huyu kakata lingi. Kwa hiyo endelee kukata lingi.
Sijakata lingi.
Sasa
Mimi lazima nitakufukuzia tu, nitakuokota wewe, nitakuokota. Wewe endelea kutoa bahasha, lakini mimi najua nitafanyaje, nitakukamata. Najua sehemu ya kukamata.
kama ni
Kesho namtangaza kocha.
Bwana, kwanza walivyoshinda wale majamaa, ule ushangiliaji.
Kesho namtangaza kocha.
Sawa? Ule ushangiliaji sio mzuri. Ule ushangiliaji sio mzuri.
Kesho namtangaza kocha.
Kwa yoyote aliona goli lilivyofungwa, wakaanza kushangilia.
Ule ni mzuri kwa sababu gani?
Ule ni ushangiliaji mbaya.
Bora yule anashangilia vizuri.
Ah, wewe. Ni hata kwa mnapigwa kila siku.
Sio Mayele anashangilia kwa kutikisa maziwa. Mwanaume anatikisa maziwa?
Kwa hiyo yule ameshangiliaje?
Mwanaume atikisi maziwa, mwanaume anafanya hivi, saluti. Anapiga saluti.
Eh bwana, hao walivyoshangilia, hao wameumia.
Lakini Mayele anatikisa maziwa. Wapi na wapi? Mwanaume anatikisa maziwa.
Hao wamekata pumzi. Pa pa pa.
kwani waga nafanya hivi Mayele.
Twende, twende,
Tikisa maziwa.
Twende kazi.
twende watani.
Tikisa maziwa.
Pa pa pa.
Au kutikisa maziwa.
Kama wewe
Tikisa maziwa. Angalia sasa. Unaona maziwa kama
Ebane wa kwao. Ebane hivi jamani, hivi sinyonga bange.
Hivi huo ni uchawi.
Hivi siku hamna hii
hivi je?
Nini?
Hivi je?
kunyonga bange, hivi kunyonga bange.
Hivi saluti.
Hivi kunyonga bange hivi. Hivi kunyonga wao shaishiwa.
Mwanaume anatikisa maziwa. Mwanaume anatikisa maziwa. Naam. Mechi ya leo ni mchezo. Ndio maana nimesema matokeo ni aina tatu. Kuna sare, kuna kufungwa, kuna kufungwa.
yule pale mchungaji hamna kitu yule.
Kwa hiyo mimi sijafungwa, nimetoa sare, nimepata pointi moja.
Yule mchungaji yule ndio maana anapiga piga kelele tu hapa, hamna kitu yule.
Huo ni mchezo. Jumapili nacheza naenda Coast, naenda Tanga. Kwa hiyo mimi najua nitapata matokeo.
Wewe usio unavaa miwani hivyo utakuwa uoni.
Leo mchezo umekuwa ni mgumu sana kwa Simba. Maana ile goli la kwanza baada ya kupata kwao walifurahi na wakajamini pia, hawakujua kama kipindi cha pili kinakuja. Ila wale vijana kwa kweli wamejituma na wamekaa vizuri mpaka kuweza kurudisha ile goli la pili ambalo wenyewe sasa imekuwa ni 1-1. Wananchi wa kweli sisi tuna furaha. Maana kwetu sisi bwana, adui yako wewe muombee njaa. Yaani umuombee mabaya mpate, wewe uendelee kuenjoy. Kwa sisi wananchi tuko fiti, tuko vizuri, tuna enjoy kabisa. Yani sisi ni wazee wa raha kama unavyoona. Hey. Bwana, yule kijana yule Kwa ule mfumo wa zile timu zingine wakisema dogo akiwa mjanja mjanja kwenye timu akifunga sana watu wanamfuatilia na kumsajili. Ila yule sisi tunamwangalia kwa jicho lingine. Yuko vizuri na amefanya vizuri, amesababisha timu ifanye vizuri kabisa. Bwana, yule ametokea Yanga na sisi tunasema kila siku kifaa chochote kinachotoka Yanga kikaenda timu nyingine lazima kiwasulubu Simba. Wewe mwenyewe angalia pale rafiki yangu, Singida pale jamaa aliyotoka Yanga ametandika goli moja, au sio? Umeona mwenyewe. Kaseke ameshapiga goli pale. Yoyote ambao sisi tunatoa vifaa kwenye Yanga na kwenda huko wanafanya vizuri. Na ndio maana mpaka leo yule jamaa aliyofukuzwa Yanga, nitamficha kidogo jina lake. Sasa hivi Simba wamemfuatilia ili wamchukue. Na yule kifaa alitoka wapi? Alitoka Yanga, au sio? Yule dogo yuko vizuri na wanamfuata leo hii. Ila sisi tunasema ya kwamba huyo huyo bwana, mimi nilikuwa nimemficha, ila nashukuru kwa sababu wewe umemsema. Simba sasa hivi wanapotea. Washabiki sasa hivi wanaanza kujipanga waje Yanga na tunawakaribisha.
Sisi bwana hatuwezi kuchukua mchezaji eti kwa sababu ametoka Yanga. Kwa sababu hata huyo Ntibantokiza sio kwamba katokea Yanga, wao Yanga walimsajili. Waache maneno maneno yao hawa watu. Mpira msimu tu, kwani kutoa drone matokeo ya mpira. Wana hanja hanja tu, wanaona nini sijui na magani, ngoja nitafune hindi kwa sababu. Unaona bwana? Sasa hawa tumewapa wakati wao na unakuja. Kunyamaza hawakawii hawa. Badala ya kukaa pamoja tufanye mikakati tunakokwenda kubaya, maana wote tunaingia kimataifa. Sasa wenzangu hawa watu mbili tu. Angalia walipomfunga yule Mwarabu hana lolote. Wamejifanya wameshinda, wamefika pale. Sasa ngoja tuone hilo tambiko linalokuja. Umuoni huyu?
Nimekuja kwa jambo moja tu. Wewe umesema Singida sio tawi lako. Kocha wa Singida Big Stars ni mwanachama wa Yanga, ana kadi ya Yanga. Mkurugenzi wa mashindano wa Singida Big Stars ana kadi ya Yanga. Sawa? Viatu anavyotumia kwenye mazoezi ananunua GSM. Mpira anaotumia kwenye mazoezi ananunua GSM. Utasemaje sio tawi lako? Kwa umemfunga mtoto wako.
Mbona marefari, mbona
Mtoto wako akikupiga fimbo nyumbani kwako unaweza kumzuia. Ndio maana Singida alifanya vile. Singida na Kagera Sugar nani mtamu? Singida na Kagera Sugar nani mtamu?
ni ulijijibu mwenyewe.
Kagera Sugar umepumulia pua, sawa, unafunga goli moja, sawa, ulimi nje nje unaomba mpira uishe. Lakini Singida unampiga nne, wapi na wapi? Na tawi lake yule babu. Yaani viatu vya mazoezi ananunua GSM. Mpira anayotumia kwenye mazoezi GSM. Kocha wa Singida Big Stars ni mwanachama wa Yanga. Mkurugenzi.